Wa kam min shabin kana dha istiqamatin, vijana wangapi walikuwa na msimamo wa dini, wa salahin, na walikuwa ni watu wema. Falamma sahiba quranaa sui, pindi walipofanya urafiki na marafiki ambao ni waovu, talawatha aqluhu bishubahat, akili yake ikabadilishwa kwa tuhuma na mambo machafu mbalimbali, wal afkari sayyi'a, na akabadilishwa kwa kupitia fikra ambazo ni chafu. Wa asbaha sakhirun min dinihi, kilichompata akaanza kuidharau dini yake. Wakad hadhara an-nabiy sallallahu alayhi wasallama min athari almusahabati faqala, hakika ametoa onyo Mtume sallallahu alayhi wasallam kutokamana na athari ya yule rafiki yako unayekuwa naye. Faqala, akasema Mtume, arrajulu ala dini khalilihi, mtu anaenda na tabia ya yule rafiki yake. Ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtu yoyote huwa anaathirika na zile tabia za yule aliyekuwa naye. Falyandur ahadukum man yukhalilu, na angalie mmoja wenu anapotaka kufanya urafiki ni nani ambaye ni rafiki aweze kumchagua. Ndio maana watu wenye hikima wanasema, qul li man tusahibu aqulu laka man anta, niambie unafanya urafiki na nani, kisha mimi nitakwambia we ni nani. Yule mtoto wako nyumbani, ukitaka kujua tabia zake na mwenendo wake, usipate shida ukakaa naye kumnusanusa midomo, nasikia siku hizi umeanza kuvuta sigara, nasikia siku hizi unaanza kula muhoka. Tafuta rafiki ya kijana wako ni nani, ndiyo utajua mtoto wako ana tabia za aina gani. Na leo wazazi ni pua kabisa katika hili, hana habari kabisa na mtoto wake, hajui rafiki yake ni nani, hajui mtoto wake akitoka nyumbani anatembea wapi, hajui yupo na nani wakati huo. Yeye mtoto wake akirudi basi ameridhika, alhamdulillah, karudi salama, hajakatwa mkono wala sikio. Kwa hiyo yule rafiki tabia zake zinaendana na rafiki aliyekuwa naye. Rawahu Tirmidhi, hadithi imepokewa na At-Tirmidhi kwa nambari 2378. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 3545.